Sana nilikuwa nasubiria kwamba amependeza hajapendeza. Hilo ni la muhimu sana, hilo ndio nilikuwa nalisubiria hapa. Sasa sijasikia mtu akiongea. Safi. Unajua nilikuwa kwenye gari fulani siku moja, nikakuta dada fulani wanaongea mwenye gari, na mimi nimesimama, amekaa mbele. Akasema mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye hana kifua. Nikasema kubwa yamenikuta. Nataka niolewe na bonge bonge ana kifua kipana. Nikasema duniani pana ubaguzi, lakini Yesu hana ubaguzi. Haleluya. Hebu sema fire. Haleluya, haleluya. Basi wacha niimbe wimbo huu unasema mama. Haleluya. Ni wimbo wa mama, kwa hiyo kaa hapo, sikiza kwa makini upate kusikia ujumbe huu. Hakuna kitu muhimu duniani kama mama. Haleluya. Wangapi hawana mama kama mimi? Kumbe wenzangu wapo. Unatamani kwenda kwa mama angalau kudeka. Unatamani sauti ya mama uisikie tena, ni tiba. Unatamani angalau kamguso ka mama kuguswa hivi, ni tiba na kenyewe. Ukiwa na stress unakwenda kwa mama, mbali na hela unakwenda kwa mama kwanza kumwangalia mama. Mama anakuambia mwanangu nakupenda, hilo tu unasikia unaendelea vizuri. Sasa basi mimi nilikosa mama, na mama alifia akiwa anafanya kazi baa, alikuwa anajiuza mama. Kwa hiyo linaniumiza sana kwamba mama amekufa bila wokovu. Lakini lingine ni kwamba nami si mama. Amina. Watoto wananiuliza bibi, naambia nyie watoto endeleeni kula tu, endeleeni kula tu na mnifurahie mnaponiona baba yenu. Kwa tunashukuru Mungu ambaye anatulea mpaka leo. Sikiliza ujumbe kwa makini sana. Kama ulikuwa umepanga kucheza, hebu tulia kidogo, sikiliza. Kuna kitu utapata. Mbarikiwe sana dada zangu mnaocheza, Mungu awabariki. Msikilize kwa makini. Wale wanaokuja mbele huku msije, sikilizeni ujumbe.